الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل بها الخلود في الدار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بنعم الجسام، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى فرقة العربية والعجمية، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل بطاعته، كما قال قائل حيث يقول: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير اللباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عصيا. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja, naye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sina budi kuwahusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ieleweke ya kwamba endapo mtu kama hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, hubadilika mja huyu na kuwa yuko uchi hata kama ataonekana amevaa vizuri. Na vazi bora kwa mja ni kuwa tayari kumtii Mola wake, na wala hakuna ubora wowote kwa yule ambaye atakuwa muasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo twahusiana juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo nyenzo pekee itakayomwezesha mwanadamu kupata mafanikio siku ya majuto na vilio. Ikhwanu fillah, amma mawdhu khutbatuna al-yawma sawfa natahaddath an unwani tali, ala wa hiya isti'dad liistiqbali shahri Ramadan. Itakuwa na unwani inayosema kwamba kujiandaa, kufanya maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, hakuna mmoja yote ambaye asiyetambua pale ambapo atakapopata taarifa ama habari yoyote ya kwamba katika mji wake kuna mgeni atafika, lazima atafanya maandalizi mbalimbali ya kumpokea mgeni ya aina yoyote yale atakapokuwa. Lakini ni kwamba utafanya maandalizi kwa ajili ya mgeni wako atakapofika ajisikie kama yuko nyumbani. Kadhalika nasi tunakumbushana katika hili Mbele yetu tunaye mgeni rasmi ambaye si mwingine ni mtukufu Ramadhani. Hivyo basi hatuna budi kuanza kufanya maandalizi kama maandalizi ambayo alikuwa akiyafanya kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hii maandalizi hayo yote ni kwa ajili ya mtu kujiweka sawa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa maandalizi ambayo insha Allahu Taala tutakuja kuyagusia katika hutuba yetu ya leo ili kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa tunatakiwa kuhifadhi hisabu za mwezi huu mtukufu tuliokuwa nao Shaabani, kama anavyotukumbusha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba katika hadithi ambayo ameeleza Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uhsu hilala Sha'ban li Ramadhana, uhsu hilala Sha'bana li Ramadhana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema uhifadhini, uchungeni mwandamo wa mwezi wa Shaabani kwa ajili ya mwezi mtukufu, kwa ajili ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo pale mwezi wa Shaabani unapoingia, ule mwandamo kuweni makini sana katika kudhibiti hisabu zake, ili musije mkajikuta mnakosea pale utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ima ukafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, ima ukafunga nje ya Ramadhani kwa kuitakidi kwamba mwezi umeonekana hali ya kuwa hujaonekana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, jambo la kwanza kabisa alikuwa anafanya uchunguzi, yani uhifadhi uliokuwa mkubwa sana kwa huu mwezi wa Shaabani unapokuwa unaingia. Akasema uhsu hilala Shaabana li Ramadhana, uhifadhini, uchungeni mwezi mwandamo wa mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Hadithi amepokea al-Imamu al-Baihaqi wal-Imamu Daruqutni wa Tirmidhi wa dha'afahu al-Imamu Tirmidhi. Al-Imamu Tirmidhi hadithi yeye kaidhoifisha, lakini pamoja na kwamba hadithi ni dhaifu, ndani yake kuna mafunzo ambayo tunayapata ya kutakiwa kuhifadhi na kuuchunga mwezi huu wa Shaabani hisabu zake, ili kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe makini nao. Lakini sio hivyo tu, wa fi hadithi al-ukhra an Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatahafadhu min hilali Sha'bana ma la yatahafadhu min ghairihi thumma yasumu liru'yati Ramadhana fa in ghumma alayhi adda 30 thumma sama. Hadithi kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake, anasema alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, akihifadhi sana, akiuchunga sana mwandamo wa mwezi mtukufu wa Shaabani, kiasi kwamba hahifadhi na wala hachungi katika miezi mingine. Lakini unapokuwa Shaabani unataka kuingia, basi Mtume alikuwa yuko makini sana, anauchunguza sana, huhifadhi sana kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani utakapoingia. Anasema ma la yatahafadhu min ghairi, kiasi kwamba hafanyi uchunguzi na wala hahifadhi kama anavyohifadhi katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Thumma yasumu li ru'yati Ramadhan, kisha anafunga kwa kuonekana mwezi wa Ramadhani. Fa in ghumma alayhi, ikiwa kama kutakuwa na mawingu wa kutoonekana mwezi, adda 30, anahesabu siku 30, adda 30 yauman, huhesabu siku 30 au anakamilisha siku 30. Thumma sama, kisha anafunga pale utakapokuwa umeondoka Shaabani. Hadithi ameipokea al-Imamu Ahmad wa Abu Daud wa Daruqutni wa sahahu, na amesahisha al-Imamu Daruqutni. Katika kuonesha kwamba watu ama Waislamu wanatakiwa wahifadhi zaidi mwezi mtukufu wa Shaabani kwa ajili ya kuingia mwezi wa Ramadhani, wazidhibiti sana hisabu zake mwezi huu, wazichunge sana hisabu zake mwezi huu, ni kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Bukhari na vile vile amepokea hadithi ya al-Imamu Muslim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsibu, ashharu hakadha ashharu hakadha, yani marratan 29 wa marratan 30, yani inna shahra yakunu 29 wa shahra yakunu 30 yawman. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba hakika sisi ni umma ambao hatujui kusoma wala kuandika, hatujui kusoma wala kuandika, la naktubu wala nahsibu, hatuandiki na wala hatuhesabu. Ashahru hakadha, akawa anafanya hivi, ashahru hakadha wa hakadha, kwamba mwezi unakuwa siku 29 au unakuwa siku 30, unakaa 29 au unakamilika siku 30. Alikuwa anayazungumza maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwataka watu wachunge, wahifadhi hesabu za mwezi mtukufu wa Shaabani ili wasije wakakosea kuingia kwa Ramadhani. Kwa hiyo akawa anawaeleza kwamba mwezi uko siku 29 au mwezi uko siku 30. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiandaa nayo kipindi yupo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Katika maandalizi mengine ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayafanya, al-iktharu min as-siyami fi Shaaban, alikuwa anakithirisha sana kufunga unapokuwa mwezi mtukufu wa mwezi wa Shaabani. Lihadithi an Aisha radhiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu min shahri akthara min Sha'bana fa innahu kana yasumu Sha'bana kullahu wa fi riwaya kana yasumu Sha'bana illa qalila, muttafaqu alayhi. Katika miongoni mwa maandalizi ambayo kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiyafanya, kukithirisha kufunga mwezi huu wa Shaabani. Na huku kufunga manake kuliweka tumbo sawasawa, ili hata itakapoingia mwezi wa Ramadhani usiwe mwenye kuchoka pale unapoanza kufunga. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi mapema ya kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaabani, kama Bibi Aisha radhiallahu anha anavyosema, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu min shahri akthara min Shaaban, Mtume hakuwa ni mwenye kufunga zaidi katika miezi hii isipokuwa mwezi wa Shaabani ndiyo alikuwa anafunga sana, kwani fa innahu kana yasumu Shaabana kullahu, hakika yeye alikuwa anafunga Shaabani mwezi wote. Na katika mapokezi mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa ni siku chache tu ambazo alikuwa hazifungi, kama ambavyo itakapokuja kuwekwa sawa na hadithi mapokezi mengine ya Bi Aisha radhiallahu anha aliposema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasumu wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahra illa ramadana wama raaituhu akthara siyaman minhum fi Sha'bana. Kuonesha namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha sana kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga sana kiasi kwamba mpaka tukawa tunasema kwamba Mtume hapa tena wala hafungui, na akianza kufungua ndani ya mwezi huu wa Shaabani anakula sana kiasi kwamba mpaka tunasema Mtume wala hafungi tena. Bi Aisha anasema wama raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahra illa Ramadhana, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha funga katika mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhan ndiyo alikuwa anakamilisha funga mwezi mzima.
Wama raaitu akthara siyama minhu fi Sha'bana, na sikupatapo kumuona Mtume anakithirisha sana kufunga katika mwezi isipokuwa mwezi wa Shaabani. Katika miezi mingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akithirisha sana kufunga, tukiachana na Ramadhani ambao alikuwa anakamilisha wote, lakini mwezi wa Shaabana alikuwa anafunga sana sana sana. Ni kwa nini hasa mpaka ikapelekea kipenzi chetu mtume wetu awe anafunga sana katika mwezi wa Shaabani? Analiweka sawa hilo katika hadithi ifuatayo, anasema inna rajaba shahrullah wa shaabanu shahri wa ramadan shahru ummati. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa Shaaban shahri, na hii Shaabani, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi, wa Ramadhana, na mwezi wa Ramadhan shahru ummati, ni mwezi wa umma wangu. Kwa hiyo huu mwezi wa Shaabani ndio mwezi ambao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo alikuwa anakithirisha sana kufunga. Ramadhani ni mwezi wa umma wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo utakuta madhambi, makosa mengi watu watasamehewa utakapokuwa umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa watakuwa wamejishirikisha katika kumwabudu na kufanya ibada ya funga ipasavyo. Ndugu zangu katika imani, kuonesha kwamba huu mwezi umekuwa una ubora, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alipata kusema maneno yafuatayo: fadlu Shaabana ala sairi shuhuri kafadli ala sairi al-anbiya'i wa fadlu Ramadhana ala sairi shuhuri kafadli llahi ta'ala ala ibadihi lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana yasumu Sha'bana kullahu wa yaqulu yarfa'u Allahu a'mala al-ibadi kulliha fi hadha shahr. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusikika akisema maneno haya ya kwamba fadlu Shaabana, ubora wa huu mwezi wa Shaabani, ala sairi shuhuri, juu ya baki ya miezi mingine, kafadhili ala sairi al-anbiyai, kama ubora wangu mimi juu ya baki ya mitume wengine. Wa fadlu Ramadhana, na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ala sairi shuhuri, juu ya baki ya miezi mingine, kafadhilillahi ta'ala ala ibadihi, kama ilivyokuwa ubora wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Ni kwa sababu gani? Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Shaabana kullahu wa yaqulu, Mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaabani na akisema yarfa'u Allahu a'mala al-ibadi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ananyanyua matendo ya waja yote fi hadha shahri, ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo matendo ya waja hunyanyuliwa na kupelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala inapofika mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo naye akamalizia kusema nami napenda matendo yangu yapelekwe yanikute nikiwa katika funga. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufanye maandalizi ya kufunga zaidi kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akifanya, mpaka ilifikia hatua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwauliza masahaba wake ya kwamba atadiruna lima summiya Shaabana, hivi nyie mnafahamu kwa nini huu mwezi umeitwa Shaaban? Qalu, masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lamu, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anajua kwa nini huu mwezi umeitwa Shaaban. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema li'annahu yatashaabu fihi khairu kathir, huu mwezi wa Shaabani umeitwa Shaabani ni kwa sababu mwezi huu, kwa sababu ya mwezi huu zinatawanyika au zinaenea kheri sana. Huu mwezi yatashaabu fihi khairun kathir, kheri zinatawanyika zinaenea sana ndani ya huu mwezi. Kwa kuwa kheri zinaenea sana ndani ya huu mwezi, nami napenda zinikute nikiwa ni katika funga. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini maandalizi gani tutayafanya?
Ni kama yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba wake. Moja, akiwahimiza kuchunga hisabu ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini la pili akikithirisha sana kufunga ili kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mwenyewe alivyobainisha katika hadithi ambazo tulizokuwa tumezieleza. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe masikio wasikivu na kuyafanyia kazi tunayoambiwa. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah nahmaduka ya hamidu tahammadta bilhamdi walhamdi fi hamdi hamduka ya hamidu ya mannan tamannaita bil minna wal minna fi minna minnatuka ya mannan ya ghaniyu taghannaita bil ghina wal ghina fi ghina ghinaka ya ghaniyu ya fatahu tafatahta bil fathi wal fathi fi fathi fathuka ya fatahu ya qahar taqaharta bil qahri wal qahri fi qahri qahruka ya qaharu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala hadha nabiyil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla bi ta'atihi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasibi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuelewe na tutambue ya kwamba mwanadamu hatopata mafanikio yote kesho yaumul qiyama isipokuwa atakapokuwa tayari kuyatekeleza yote ambayo Mwenyezi Mungu kamamrisha hapa duniani na kuwa tayari kuyaacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Ikiwa atayatekeleza hayo, atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyokwishaeleza katika hotuba yetu ya kwanza ya kwamba ujumbe ama unwani ya Ijumaa yetu ya leo ni kwamba kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukaeleza baadhi ya maandalizi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya na vile vile kuwakumbusha umma wake nao wanatakiwa wayafanye. Katika hotuba yetu ya mwisho insha Allah taala tutakamilisha na aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazopatikana katika surati Shura aya nambari 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu min al-akhirati min nasibi, kwamba yeyote anayetaka thawabu akhira, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humzidishia katika mapato yake, kwa kuwa anakusudia kufanya kheri anataka malipo kwa yale matendo anayoyafanya duniani na nia yake ndio iko hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa kwa mujibu wa nia yake. Kwa hiyo lolote utakalolifanya ewe mja kwa nia thabiti kutaka kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakupa, atakuzidishia. Man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu. Utaona kama imekuja kwa sigha ya hartha, yani shamba, kwa sababu hapa duniani ni sehemu ya mtu kilimo, alime apate mavuno. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta aya kwa mfumo huo. Kwa hiyo ukitaka kupata malipo makubwa, nia yako thabiti ukaipeleka kwa ajili ya akhira, Mwenyezi Mungu kwanza atakuzidishia mavuno makubwa. Allah atakuzidishia malipo makubwa. Allah atakuzidishia kipato kikubwa kwa ile nia yako. Lakini yule ambaye atakayekusudia malipo ya hapa duniani, matendo yake anayafanya apate kuonekanwa hapa duniani, apate sifa za hapa duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nu'tihi minha, tunampa kupitia huko anakotaka. Wa ma lahu min al-akhirati min nasibi. Lakini afahamu na tambue kwamba mtu huyo akhira hana chochote, hana fungu lolote, kwa sababu tayari kashapata hapa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, katika kheri zozote unazozifanya hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuzidishia na atakulipa. Na yoyote unayafanya hapa duniani ili upate kuonekana na watu, upate sifa kutoka kwa watu, kama fulani ni mfungaji sana, ama fulani ni mfanyaji ibada sana, ama fulani ni mtoaji sana, Allah atakupa hapa hapa duniani na kesho akhira huna chochote. Kwa hiyo nawaombeni na kuhusieni pamoja na nafsi yangu, tuyafanye au tuzifanye amali zetu za kheri kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutaraji kupata malipo kutoka kwake, na wala tusifanye kwa kutaka kupata sifa kutoka kwa wanadamu au kutaka uonekanwe kwa mtu fulani. Malipo yako utayapata hapa duniani na kesho akhera huna fungu lolote, kama anavyosema al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake akiwa anaitafsiri aya hii ya kwamba man amila li akhiratihi zidnahu fi amalihi wa atainahu min ad-dunya ma katabna lahu wa man athara dunyahu ala akhiratihi lam naj'al lahu nasiban fil akhirati illa an-nar, kwamba yeyote yule atakayefanya matendo kwa ajili ya akhira yake, tunamzidishia mtu huyo matendo yake hapa kesho akhira. Wa atainahu min ad-dunya ma katabna lahu, na tunampa kutoka katika hii dunia yale ambayo tumekuwa tumekwisha yaandika kwake. Na yeyote atakayeichagua dunia kuliko akhira yake, yani waman athara dunyahu ala akhiratihi, atakayeona aichague dunia yake kuliko ni akhira yake, lam naj'al lahu nasiba fil akhirah illa an-nar, mtu huyu hatutompa fungu lolote akhira isipokuwa ni moto. Kwa hiyo jitengenezee matendo yako hapa, ni aina gani wayataka, sifa hapa duniani au kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni sifa utazipata, lakini kesho huna fungu. Lakini kama ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi elekeza nia yako. Limadha? Innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote yanatokana na nia. Wa innama likulli mri'i ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu, kila mmoja anacho kile ambacho amekukusudia ndani ya moyo wake, ndipo anakifanya kile alichokusudia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na wasisitizeni tuwe makini sana katika mwezi wa Shaabani, hisabu yake, ili kuchunga kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili, na wasisitizeni sana kukithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani kama ambavyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kupokea mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa utukute tupo matumbo yetu yamekaa vizuri. Funga, ukianza kufunga siku ya kwanza unafunga huna uchovu wowote, kwa sababu tayari umeshajizoesha kufunga katika mwezi wa Shaabani. Vinginevyo vitaanzishwa vidonda vya tumbo sasa hivi, hali ya kuwa sasa hivi humsikii mtu anaumwa vidonda vya tumbo, wala humsikii mtu analalamika maradhi fulani. Lakini ngoja Ramadhani ikifika, haya utayasikia. Ni kwa sababu ya kutofanya maandalizi huko alikotoka. Kwa hiyo Chukua hutuba yetu ya leo iwe ni mwongozo kwako kuyafanyia matendo yaliyo ya kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie katika miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama.